Hali gani mtazamaji wa Channel 10 Plus, ni kukaribisha katika habari za kutwa nzima ya leo. Utakuwa na Pauline Mvungi nitakaye kuangazia upande wa habari za kitaifa, kimataifa pamoja na biashara na uchumi. Karibu. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imewaagiza maafisa ugani kuanzia ngazi ya vijiji hadi halmashauri kote nchini kusimamia kikamilifu upatikanaji wa malisho, maji na ukuzaji wa viumbe maji ili kuimarisha mchango wa sekta hizo katika pato la taifa na kufanikisha malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Maelekezo ya wizara yametolewa wilayani Chamwino mkoani Dodoma wakati wa mafunzo rejea kwa maafisa ugani wa mifugo na uvuvi yanayotolewa kwa maafisa hao kutoka mikoa ya kanda ya kati, ikiwa ni mpango wa serikali wa kuhakikisha ujuzi wa wataalamu hao unawasaidia wafugaji na wavuvi kuzalisha kwa tija.
Huduma za ugani zina mchango mkubwa katika kusaidia kufanya mageuzi ya sekta za mifugo na uvuvi, na hii ndiyo njia pekee tunayoweza kuitumia kwa ukaribu na wananchi kupeleka teknolojia na mbinu mbalimbali za ufugaji bora wa kisasa na wenye tija.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino Tito Mganwa amesema sekta hizo ni muhimu katika kutatua changamoto za kipato na chakula kwa wananchi, huku mkurugenzi wa idara ya utafiti, mafunzo na ugani Wizara ya Mifugo na Uvuvi Samuel Mdachi akieleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na changamoto ya uhaba wa chakula kwa vijiji 80 katika 107. Sasa katika vijiji vile 80 watu walitegemea kwamba kutakuwa na shida, labda tuagize chakula. Watu wanauza mifugo, wananunua chakula.
Kama unafahamu, ili uweze kufuga kitu cha kwanza uwe na ardhi, lakini uwe na malisho pamoja na maji pamoja na sehemu za kulala. Lakini kingine ni eneo ambalo wizara inaweka vipaumbele ni eneo la ukuzaji viumbe maji, hususan ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Tutaenda kuchukua zile mbinu ambazo tutakuwa tumefundishwa na zile kanuni ambazo malisho yanaweza yakapatikana. Aidha, tunaweza tukawafundisha wafugaji wetu waweze kupanda malisho na kutengeneza silage au hay kwa ajili ya kipindi cha kiangazi.
Tutahakikisha kwamba mifugo itakuwa na afya nzuri, uchumi wa mwananchi mmoja mmoja utaimarika.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Siku chache baada ya mkazi mmoja wa kijiji cha Ng'ong'ona mkoani Dodoma kuonekana kwenye mtandao wa kijamii akiomba msaada baada ya mtoto wake kupata ulemavu kutokana na kuwekwa kwenye jokofu na dada wa kazi, huku akisisitiza kuwa hana sehemu ya kuishi. Majirani wa mkazi huyo na baadhi ya viongozi wa dini wameibuka na kudai kuwa baadhi ya taarifa hazina ukweli. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Ni baada ya picha mjongeo, yani video, katika mtandao wa kijamii ikimwonyesha mama huyo akilia huku akiomba msaada wa matibabu ya mtoto wake mwenye ulemavu na makazi ya kudumu, yani nyumba, baada ya kudai kuwa anaishi katika kibanda kidogo kilichojengwa na mabati na kisicho na mlango. Hatua hiyo imewaibua wakazi wa eneo hilo, akiwemo diwani wa viti maalum na mama mchungaji, wakionyesha kusikitisha na suala la mama huyo kudai anaishi katika kibanda hicho, jambo ambalo sio la kweli.
Mimi sijui tokea nini, lakini nyumba anayo na kile kibanda ni kama vile kajiko fulani anapikia. Lakini siku hiyo ikaonekana ameweka pale na godoro na mtoto. Wakati mimi naenda sijamkuta ile mtoto, nikasema imekuwaje leo umehama hapa, mko wapi? Majibu ni ukali.
Kile kibanda haishi kwa kweli kiujumla, lakini kama mliona nyumba pale na sebule iko tu vizuri na masali nzuri ambayo tu ukiingia pamependeza, pako vizuri. Mle ndani ndo anamoishi.
Tulipiga hodi nyumbani kwa mama huyo na kuona kibanda hicho pamoja na nyumba pembeni.
Sikai kwenye kibanda hapa, tunapumzika mchana, usiku ndo tunaingia ndani. Niombe radhi wa Tanzania wenzangu, vyombo vya habari walivyokuja kunihoji na wakatoa kwenye vyombo vya habari kuwa nalala hapa.
Majirani na jamii wanakubali kuwa mtoto huyo ni mwenye ulemavu na anahitaji msaada, japo bado wanatilia mashaka ulemavu huo kusababishwa na kuwekwa kwenye jokofu. Hata hivyo, tumemtafuta mtaalamu wa afya Daktari Mugisha Nkoronko ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya upasuaji, idara ya upasuaji na mishipa ya fahamu na ubongo.
Ukiganda kabisa, kimsingi kwamba umegandisha majimaji yaliyoko kwenye mwili wako wote, na ukiganda sasa utashindwa kuishi.
Na maana damu haisafiri, na ubongo tu kwa wenyewe ukikosa damu ndani ya dakika 5 mpaka 7 unapata majeraha makubwa sana na unaweza ukashindwa kufanya kazi vya kutosha. Utakufa kwa lisali moja kama -7 kwa lisali moja, una hakika maisha yako yatakuwa yameondoka.
Mtaalamu anasisitiza mtoto huyo kufikishwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi, huku jamii nayo wakiomba mtoto huyo kupewa msaada. Kutoka jijini Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishauri hospitali ya Benjamin Mkapa kuendeleza utaratibu wa matibabu ya nje outreach program kwa kuwafikia wananchi katika maeneo yao, kwa kuwa utaratibu huo unasaidia kuwatibu watu wengi zaidi. Taarifa zaidi.
Rais Mwinyi amesema hayo alipokutana na viongozi wa hospitali hiyo waliofika Ikulu Zanzibar, ambapo amesifu hatua kubwa utoaji wa huduma za kibingwa ikiwemo matibabu ya figo, moyo na ubongo, jambo alilosema limeipunguzia serikali na wananchi gharama za kuwapeleka wagonjwa kutibiwa nje ya nchi.
Tumie fursa hii kuwapongeza kwa mafanikio haya makubwa kwenye upande wa huduma za matibabu. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hii hatua, maana ni hatua kubwa. Asante sana. Kufanya karibu huduma zote za matibabu kuweza kufanyika ndani ya nchi ni jambo kubwa sana.
Aidha, ameshauri uongozi wa hospitali hiyo kuendeleza utaratibu wa matibabu nje kwa kuwafikia wananchi katika maeneo yao, outreach program, kwani unasaidia kuwatibu watu wengi zaidi. Akaahidi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendeleza kuendeleza ushirikiano na hospitali ya Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo hakuna sababu ya kutuma nje wakati haya yanaweza kufanyika ndani ya nchi. Kwa hiyo tutafanya hili, lakini of course tuendeleze ile ya outreach. Maana unapotuma mgonjwa mmoja ni tofauti na madaktari wale wakija hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa Profesa Abel Makubi ameeleza kuwa hospitali imepata mafanikio makubwa katika miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, ikiwemo utoaji wa matibabu ya kibingwa zaidi ya 20 na huduma nyingine bobezi.
Ni miaka michache 10, lakini kwa kweli nishukuru serikali imefanya mambo makubwa, kwa sababu kwa zaidi ya miaka 10 leo imefikia kufanya transplant. Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili.
Lola Ali, Channel 10.
Watu 6 wamepoteza maisha baada ya shimo kuporomoka kwenye mgodi wa kuchimba madini ya coltan uliopo katika eneo linalodhibitiwa na waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashahidi wameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanaume watatu na wanawake watatu wamepoteza maisha katika mgodi wa Rubaya ulio kilomita 70 magharibi mwa mji wa Goma, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Maelfu ya wachimbaji wadogo wanafanya kazi katika mazingira magumu ndani ya machimbo ya koltani ya Rubaya yanayodhibitiwa na waasi wa M23, huku wakitumia zana duni kama chepuo na sururu. Mkasa huo wa maporomoko ya udongo ni wa pili kutokea katika eneo la Rubaya mnamo wiki za hivi karibu. Serikali inakadiria watu 200 waliopoteza maisha katika tukio kama hilo lililotokea mwishoni mwa mwezi. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Kenan Kihongosi amemwagiza mwekezaji anayejenga mradi wa bandari kavu ya Isaka unaotekelezwa katika kata ya Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga kuhakikisha mradi huo utakapokamilika watoe kipaumbele cha ajira kwa wakazi wa wilaya hiyo. Mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya GSM wakishirikiana na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 10 unaelezwa kuwa nguzo muhimu ya kukuza uchumi wa kanda ya Ziwa na kwamba utaongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato. Tujiunge na Kisa Mwaipiana kutoka Kahama mkoani Shinyanga.
Hivi ndivyo Kenan Kihongosi alivyowasili katika wilaya ya Kahama na kupokelewa na maelfu ya wananchi na wanachama wa CCM. Mara baada ya mapokezi hayo, katibu mwenezi huyo taifa akatembelea mradi huo ambao pia akauelezea kuwa utawezesha mizigo iliyokuwa ikisafirishwa moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam kwenda nchi jirani kushughulikiwa hapo Isaka kabla ya kupelekwa katika masoko husika.
Kwa hiyo uwekezaji huu ni wenye tija na niwapongeze Mheshimiwa RC.
Niwapongeze kwa kukubali mradi huu kwa sababu mlikuwa mna uwezo wa kuukataa, lakini wito wa chama ni kwamba watu wengi watakaofanya kazi hapa wawe ni wa hapa Kahama na Isaka.
Pia katibu mwenezi huyo ametembelea mradi wa ujenzi wa stendi mpya ya mabasi Mburu unaotekelezwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 27, huku ukiwa umefikia asilimia 40 ya ujenzi wake mpaka sasa.
Kwa miradi hii tunaipongeza serikali, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan na watu wa Shinyanga. Kwa kweli mna bahati kwa sababu katika halmashauri mbili zote mna huu mradi, sio? Lakini mpongeze mkandarasi anayejenga mradi huu. Ubora wa mradi kwa kweli, kwa kutizama majengo unaona thamani ya fedha ipo.
Na mara baada ya kutembelea miradi miwili aliyoikagua, Kenan Kihongosi alifika katika mtaa wa Mwime Shina tawi namba 2 kwa lengo la kuangalia uhai wa chama.
Amani yetu ndiyo maisha yetu. Amani yetu ndiyo uhai wetu. Amani yetu ndiyo maendeleo yetu. Nini tunachopaswa kufanya ni kuilinda amani ya nchi hii.
Nikiripoti kutoka katika mtaa huu wa Mwime hapa katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Wafanyabiashara wa mkoa wa Kaskazini Pemba wamesema upangaji wa bei za bidhaa hauwezi kufanikiwa iwapo hakutakuwa na maboresho ya mfumo wa kodi na tozo katika bandari ya Wete, wakidai kuwa utiriri wa malipo bandarini unaongeza gharama na kuwalazimu kupandisha bei sokoni. Taarifa ya Masanja Mabula kutoka Pemba inasomwa studio.
Wakizungumza kwenye kikao kilichowakutanisha na maafisa kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, wafanyabiashara hao wamesema bado wanakabiliwa na changamoto ya tozo nyingi zinazopandisha gharama ya uingizaji wa bidhaa na kumuumiza mlaji wa mwisho.
Bandarini pale kuna utitiri, maanake utitiri wa bei. Sisi hatujui tukamwambia nani. Na tena kila siku sio tunashushiwa, kila siku tunapandishiwa. Na kila siku kinakuja kitengo chengine. Sasa hivi bandarini pana vitengo 7.
Fika kwenye bandari twakutana na utiritimba mkubwa wa kodi. Kwa hiyo inakuwa hile yatupa ugumu hasa kwenye hicho mlichokihitaji nyie kwenye upangaji wa bei.
Sisi tutachukua hili kwa ajili ya kwenda kuambia wenzetu, lakini kama taasisi mtatakiwa nanyi pia muweze kuchukua jitihada binafsi kwamba at least kwamba pengine mngetoa vipeperushi kwa ajili ya kuwafikia wale, kuwaorodheshea ule umuhimu wa kujisajili.
Katika maelezo yake, afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Ali Suleimani Abedi ameahidi kuyafikisha malalamiko hayo katika Baraza la Biashara la Mkoa ili yaweze kujadiliwa na kupata ufumbuzi wa kudumu.
Mkoa huu baraza lile huwa linasikiliza, linachukua changamoto kama zile ambazo mkoa wanaweza kufanyia wao, wanatatua kama wao baraza la mkoa wanafanyia kazi, lakini pia kama ambalo haliwezi kufanyika kama mkoa inakwenda kwenye baraza la taifa lile la taifa la kinchi, maana ile kubwa. Kwa kule yanapelekwa na mapendekezo, changamoto, alafu baadaye zinachukuliwa hatua kwa mujibu wa
Wafanyabiashara hao wameelezea matumaini yao kuwa kupitia Baraza la Biashara la Mkoa changamoto hizo zitapata ufumbuzi na kusaidia kuleta utulivu wa bei pamoja na kuimarisha sekta ya biashara. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Rais wa Marekani Donald Trump amepongeza msimamo wa Ujerumani kuhusu vita nchini Iran wakati wa mazungumzo na Kansela Friedrich Merz, akisema Berlin imeonyesha nia njema. Tupate taarifa zaidi.
Trump amekosoa vikali washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO, Uhispania na Uingereza kwa kutotoa ushirikiano mzuri na akataja hatua hiyo kuwa ya kushtua. Vyombo vya habari vya Uingereza vimeripoti kuwa awali nchi hiyo ilikataa kuiruhusu Marekani kufanya mashambulizi yake dhidi ya Iran kutoka kambi zake nchini humo kabla ya kutoa kibali kufanyika kwa hilo, lakini kwa sehemu. Uhispania imekataa kuruhusu Marekani kutumia kambi za jeshi la anga katika eneo lake na kufanya Trump kumwagiza waziri wake wa fedha Scott Bessent kusitisha makubaliano yoyote na Uhispania bila kutaja makubaliano yenyewe. Kenny Malila, Channel 10 Plus.
Taasisi ya Mifupa MOI imezindua utoaji wa huduma za kibingwa na bombezi kumradhi. Taasisi ya Mifupa MOI imezindua utoaji wa huduma za kibingwa na bobezi za mifupa, ubongo na mishipa katika hospitali ya rufaa ya Kumbukumbu Ya Mwalimu Nyerere mkoani Mara ili kusaidia utoaji wa huduma kwa wananchi na kutimiza ndoto ya Baba wa Taifa. Musa Makali ana taarifa zaidi.
Kuanza kutolewa kwa huduma hizo za mifupa, ubongo pamoja na mishipa kutasaidia kwa kiasi kikubwa utoaji huduma za kibingwa kwa wananchi katika mkoa wa Mara na baadhi ya maeneo ya kanda ya Ziwa, hii ikiwa ni kutimiza ndoto ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mawazo haya toka mwaka 75 ambapo wazo hili Baba wa Taifa lilimuingia kichwani, akaona kwamba kuna haja ya kuwa na taasisi ambayo itaweza kutoa huduma za namna hiyo.
Ni uzinduzi wa huduma za kibingwa na bobezi za taasisi ya MOI hapa katika hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere maarufu Kwangwa hapa mkoani Mara. Akizindua zoezi hili, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amesema huduma hizi zitasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa safari ya wagonjwa kutoka hapa kwenda mkoani Mwanza na mikoa mingine ambayo inatoa huduma hii.
Kitengo cha MOI kitaanzishwa rasmi sasa kiwe cha kudumu katika hospitali yetu ya Kwangwa. Kitakuwa kitengo cha kudumu.
Kila mwananchi awe na bima ya aina moja au nyingine isaidie walau kupunguza makali ya gharama za matibabu.
Tuna wagonjwa wengi sana wa migongo, tuna wagonjwa wengi sana wa ubongo, lakini tuna wagonjwa wengi sana wa mifupa.
Kwa huduma hii ya mifupa, mishipa pamoja na ubongo ni faraja kwa wananchi ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta huduma hii.
Moto ilikuwa ni kubwa na tulikuwa tukipata adha kubwa kutoka hapa kuelekea Bugando, lakini tunashukuru Mungu.
Tumefurahi kupata huduma hapa. Naona mpaka hii inatengenezwa, wanatuwekea mavyuma.
Jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel.
Watu 40 wanaodaiwa kuwa ni raia wa Kongo wameokolewa katika bahari ndogo ya Likoni Kengeja, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, baada ya chombo chao kuzama, huku mtu mmoja akithibitishwa kufariki dunia katika ajali hiyo ya kusikitisha ya majini. Taarifa ya Masanja Mabula kutoka Pemba inasomwa studio.
Daktari dhamana hospitali Abdalla Mzee mkoani Dr. Abudu Hamisi Maabadi amethibitisha kupokelewa majeruhi hao wakiwa katika hali tofauti kiafya, na baada ya kupokelewa waliingizwa moja kwa moja katika chumba cha huduma za dharura.
Tumepokea takriban majeruhi 39 na mmoja tayari akiwa amefariki, maana jumla watakuwa ni 40. Kati ya hao wanawake 23 na wanaume ni 17. Na kati ya hao wanaume ni watoto, wanaume ni 4 na wanawake ni 6. Walikuwa hali mbaya, lakini baada ya kupata huduma ya awali wametengemaa na hadi sasa wako katika mawodi na wanaendelea vizuri.
Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizi, na sisi kama mkoa itabidi tufanye taratibu, tukawatanguliza maafisa wetu wadogo kwa ajili ya kuja kufanya uhakiki na kuangalia zile status zao na kuweza kufahamu ni raia wa nchi gani.
Akizungumzia tukio hilo, kaimu mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Mgeni Hatibu Yahaya ameushukuru uongozi wa hospitali Abdalla Mzee na wadau wengine kwa juhudi zao katika kuwahudumia majeruhi wa tukio hilo.
Kiufupi ni ushukuru uongozi wa hospitali, ni washukuru madaktari wote kwa kazi kubwa, lakini ni washukuru na vyombo vyetu vya kamati ya usalama na wao kuhakikisha kwamba changamoto hii ambayo imejitokeza basi inafanyiwa kazi kwa haraka.
Watu hawa wanakisiwa kwamba si raia wa hapa kwa sababu hawawezi kuongea Kiswahili. Kwa hiyo mimi nikamjulisha kamanda wangu wa uhamiaji wa kesi zao za kiuhamiaji ili tuende katika hilo tukio. Kwa bahati tumekwenda na kamanda wangu wa uhamiaji, tumefika kwenye tukio kwa wakati kabisa.
Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Makamishna wastaafu wa jeshi la polisi nchini leo wameagwa rasmi katika hafla fupi iliyofanyika katika viwanja vya shule ya polisi Moshi mkoani Kilimanjaro baada ya kufikia ukomo wa utumishi wao ndani ya jeshi hilo. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuagwa katika hafla hiyo, kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Albert Nyamhanga amesema anajivunia kwa miaka yote aliyotumikia jeshi hilo kufanya kazi kwa weledi na uadilifu kwa kuhakikisha jeshi la polisi linaendelea kuwa nguzo imara na muhimu katika kudumisha amani na usalama wa nchi. Naye kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Faustin Shilogile amesema akiwa kama kiunganisho jeshi hilo na wananchi, ana matumaini makubwa kuwa askari waliobaki kazini wataendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na weledi.
Sababu cheo cha kamishna, kufika kuwa kamishna wa polisi sio kazi ndogo. Kitu ambacho sitakaa nikisahau ni mimi kuaminiwa na viongozi wa juu wa serikali na viongozi wa juu wa jeshi la polisi.
Bwana, jeshi la polisi tulianzisha programu ya kuhakikisha kwamba Tunakuwa na askari katika kata zote na shehia zote nchini. Tuna kata 3960 na zote zilikuwa na askari.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Nakumbuka hii ni kauli mbiu ambayo niliasisi wakati nimepewa nafasi ya kamishina wa utawala, na ninaamini kwamba askari wetu wakiishi kauli mbiu hiyo, jeshi letu litakuwa la mfano ndani ya nchi na nje ya nchi.
Nikiripoti kutoka hapa katika shule ya polisi iliyopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Ahmad Nandonde, Channel 10.
Mtoto wa kiongozi mkuu wa zamani wa Iran Ali Khamenei ameteuliwa kama kiongozi mkuu mpya wa nchini. Kumradhi. Mtoto wa kiongozi mkuu wa zamani wa Iran Ali Khamenei ameteuliwa kama kiongozi mkuu mpya wa nchi na baraza la wataalamu, na sasa anakuwa ni kiongozi mkuu wa tatu wa jamhuri hiyo ya Kiislamu, akiripotiwa kuwa chini ya shinikizo kutoka kwa viongozi wakuu akiwemo Ahmad Vahid na Hussein Taib. Tupate taarifa.
Uamuzi huo uliripotiwa kufuatia kuuawa kwa Ali Khamenei katika mashambulizi ya hivi majuzi ya Marekani na Israel na kuashiria mabadiliko makubwa ya uongozi katika kipindi cha makabiliano makali ya kijeshi. Alizaliwa mwaka 1969 huko Mashhad. Mojtaba Khamenei ametangazwa kwa muda mrefu na wachambuzi kama mrithi anayetarajiwa licha ya kuwa hajawahi kushikilia wadhifa rasmi serikalini. Wachambuzi wanasema lazima achague kati ya kuongezeka kwa makabiliano kati ya Marekani na Israel, kuhatarisha vita vya muda mrefu au kuendeleza mazungumzo, njia ambayo inaweza kukabiliana na upinzani kutoka kwa makundi ya uanzishwaji wa kisiasa wa Iran na maoni ya umma. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, tumefikia tamati upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa nami Pauline Mvungi upande wa habari za biashara na uchumi.